Mpendwa wangu katika Kristo Yesu, nataka nikutamkie baraka kwa kupitia neno la Mungu la Isaya 45 ule mstari wa kwanza hadi wa 6. Na maneno haya Mungu alimwambia Koreshi mtumishi wake, ijapokuwa alikuwa bado hakumjua, lakini alimbariki. Kwa hivyo nataka Mungu akubariki kupitia neno hili. Mungu akasawazishe mahali palipoparuza kwenye maisha yako, akafungue malango ya chuma, akafungue mahali palipofungwa, akalegeze viuno vya wafalme, akupe kibali kwa jambo unalolihitaji kwa utukufu wake, akakupe kibali, milango ifunguke, akafungue malango ya baraka, hata kusiwe mahali panapofungwa hata pamoja. Akakupe zile hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri zitokazo kwake. Akakupe jina la sifa, na kwamba wewe ni mbarikiwa, wewe ni mshindi, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe una nguvu ya Mungu, wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Akakufunge kwa mshipi mahali ambapo huwezi, akakuwezeshe. Mahali ambapo huwezi kufika, akakufikishe. Mahali ambapo hujawahi kukaa ukaketi na wakuu, akakuketishe pamoja na wakuu. Akuonekanie, akupiganie. Hata wale ambao wanaona kwamba wewe ni chombo kisichofaa waseme hakika huyu ana Mungu. Kwa hiyo watu wakamtambue Mungu wako na wakamtukuze Mungu wako, wakamtamani Mungu wako kwa matendo makuu ambayo amekutendea. Baraka hizi ziambatane na wewe, mwana wa Mungu. Mungu akubariki. Na naamini umepokea. Kama umepokea, sema ninapokea kwa jina la Yesu. Andika kwenye comment, napokea kwa jina la Yesu. Amen.